Kuwa kama Kristo. Well, Kristo ametumwa na Mungu kama baba yetu kuwa kielelezo cha namna ambavyo sisi kama waamini au Wakristo tunapaswa kuishi tukiwa ulimwenguni humu. Kristo ametumwa kama standard, maana Mungu alimtuma akiwa mtu kweli, alihisi, alipitia kila kitu, alikuwa ni mwili, alikuwa ni mtu kabisa. Kwa hiyo kuna mfumo wa maisha ambao Yesu ameuishi, ambao ni mfumo ambao Mungu anataka kila mtoto wake aishi mfumo huo, kuwa kama Kristo. Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba kila amkirie Kristo Yesu ya kuwa ni Mungu, Mungu hukaa ndani yake na yeye hukaa ndani ya Mungu. Kwa hiyo kuna hii pointi ya kwanza, kuna hili eneo la kwanza la mtu kukiri kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Mungu anakaa ndani yake na yeye anakaa ndani ya Mungu. Lakini baada hapo anasema na hili pendo sisi tumeliona na tukaliamini. Why? Kwenye mstari wa 17 anasema katika hili pendo ambalo Mungu alimtuma Yesu kuja ulimwenguni, katika hili pendo lililokamilishwa kwetu tunapaswa kuwa na ujasiri katika siku ya hukumu, maana kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo ulimwenguni humu. Kama yeye alivyo ndivyo sisi tuwe ulimwenguni humu. Kwa hiyo moja ya mfumo wa Yesu aliokuwa anaishi duniani ambao nitakufundisha kwa siku ya leo ni kuwa na huruma. Anaandika kwenye vitabu vya Injili, basi iweni na huruma kama Baba. Yesu hakufundisha kitu ambacho hajakifanya. Kwa kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, kwa habari ile niliandika mambo ambayo Yesu alianza kuyafanya na kisha kuyafundisha. Kwa hiyo kufanya kwa Yesu kulianza kabla ya kufundisha. Hii tumeiona kwenye Agano la Kale, kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa 10. Biblia inasema kwamba huyo Ezra alijitia moyo kwenye kuitafuta sheria ya Bwana, kisha kuitenda, alafu kuifundisha. Kwa hiyo Yesu ametupa kielelezo cha namna hii. Alikuwa anafanya na baada ya kufanya anafundisha. Kwa hiyo kila sifa ambayo nitakuonyesha ambayo ni kuwa kama Kristo, nitakuonyesha kwamba Yesu alifanya na baada hapo akatufundisha na sisi tufanye. Ndio maana kwenye Yohana 20:21 anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nawapeleka ninyi. Kwa hiyo kila ambacho Yesu alikifanya, alifanya kwa sababu ametumwa na Baba kuja kukifanya, na baada ya hapo anatutarajia na sisi tufanye. Amen. Kwa hiyo leo tuone kwenye kuwa na huruma kama Kristo. Kwa kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 36, neno la Mungu linasema basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Ilikuwa ni agizo la Yesu, anasema kuweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Na yeye mwenyewe anaonesha jinsi gani alivyokuwa na huruma, kwa sababu Biblia inasema kwenye hii kitabu cha Yohana, alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Yesu anawaambia iweni na huruma kama Baba. Yeye Baba alionea huruma dunia au watu aliowaumba kwa sura na mfano wake wanaozidi kupotea, akamtuma Yesu. Na baada ya Yesu kuja kama mkombozi, anakuja tena anawaangalia hao hao watu ambao Mungu amewaumba kwa sura na mfano wake, na yeye tena anawaonea huruma. Kwa hiyo hii namna ya Yesu au ya Baba ya kuonea huruma ni tofauti na namna ambayo sisi tumekuja kuifanya kwa kuoneana huruma. Watu sasa wanaoneana huruma kwa namna ambayo sio ile ya kiungu. Yesu aliona huruma kimasuluhisho, na ndivyo ambavyo Mungu Baba aliona huruma kimasuluhisho.
Nasema kimasuluhisho kwamba baada ya kuona huruma kuna kitu gani ambacho unakifanya? Baada ya kumwonea mtu huruma, nini ambacho unakitekeleza? Mungu alipoona huruma kwa dunia inayoangamia kwenye dhambi, kwenye Agano la Kale tulikuwa tunaona kila walipokuwa wanakosea anafanya kuwaadhibu kwa moto, kwa maji, kwa gharika. Lakini kwenye Agano Jipya Biblia inatuambia alipoona huruma alimtoa mwanawe wa pekee. Alitoa sehemu yake kwamba ulimwengu usije ukapotea milele, usije ukapotea kabisa. Na anavyomtuma Yesu, ina maana yake amekuwa na huruma kimasuluhisho kwamba ni kweli hawa watu wanapotea, ni kweli hawa watu naweza nikawapoteza milele, lakini hii huruma haishii hapa. Hii huruma inaenda kwenye nini nifanye, anamtoa Yesu. Na Yesu anavyokuja, huruma yake haishii kwamba amewaona makutano ni wametawanyika, ni kama kondoo asio na mchungaji. Huruma yake inampeleka hatua zaidi kwenye kutafuta suluhu. Kwenye kitabu cha tunasoma hichi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 36, lakini baada ya hapa anasema, ebu angalieni kwamba mavuno yako tayari, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Kwa hiyo huruma ya Yesu ilimpelekea kuwafikiria watu kimasuluhisho. Jambo la kwanza ambalo Yesu alifanya, aliwasihi watu waombe Mungu apeleke watendakazi katika shamba lake. Lakini jambo lingine, aliwatuma wanafunzi wake yeye mwenyewe kwenda kuhubiri Injili. Hakuwaambia tu ombeni na mbaki hapa, aliwatuma waende wakahubiri Injili. Lakini pia aliwahudumia watu kwa kuwaponya magonjwa yao. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 tunaona Yesu anakutana na wagonjwa na anawaponya. Sio tu kuishia kwenye kuhurumia watu. Tuangalie kwenye maisha yetu ya Ukristo, nini ambacho tunakifanya linapokuja suala la kuwa kama Kristo, hasa kuwahurumia watu. Je, tunawafikiria kimasuluhisho au tunaishia kuwahurumia na kuacha wanapotea kwenye uangamivu wao? Yesu alianza na suluhu ya kuwaombea, rudisha kwenye chanzo cha kwanza na baba yao. Lakini cha pili, aliingia kwenye watu wanaomzunguka wanafunzi wake wapeleke masuluhisho. Na jambo la tatu, aliingia yeye mwenyewe kwenye mazingira akatoa masuluhisho. Leo tumejifunza kwa habari ya kuwa na huruma kama Baba, kama Kristo. Ninatumaini kwamba umejifunza na umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.